Klabu ya soka Yanga kupitia kwa msemaji wake Dismas Ten amefunguka juu ya sintofahamu ya uuzwaji wa jezi za klabu ya Yanga. Kupitia katika Instagram page yake, Dismas Ten amefunguka na kuandika kuwa yapo maswali mengi sana kuhusiana na namna au wapi zinapatikana jezi au tracksuit originals zinazovaliwa na wachezaji wa Young Africans kwa ajili ya mashabiki. Ukweli ni kwamba msimu huu klabu haina replica yoyote ya kuuzwa kwa mashabiki, lakini imekuwa ikinunua au kupokea vifaa kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hii imefanya timu kuwa na jezi na vifaa vingine vingi kuliko misimu mingine yote. Hakuna shida ya vifaa klabuni kwa sasa, ni kweli kabisa, lakini tatizo liko sehemu moja tu, kibiashara. Kupatikana kwa vifaa na kukosekana kwa replica kumekuwa kukitoa mwanya kwa maharamia kulivamia soko la kuuza jezi na vifaa hivyo bila faida yoyote kwa klabu miaka nenda miaka rudi. Wakati mwingine ni vigumu kuwazuia watu wasiuze wakati wewe huna na bidhaa inahitajika sokoni. Licha ya jitihada kubwa kufanyika kujaribu kuzuia uharamia, mara hii changamoto imekuwa kubwa zaidi, hasa baada ya kufeli kwa mambo tarajiwa yaliyokuwa ndani ya makubaliano na kampuni ya vifaa ya Macron. Ni wazi kwamba kwa sasa klabu haina KIT SPONSOR, KIT MANUFACTURER, na hapo ndio mwanzo au shina la klabu kutopata faida yoyote kwenye uuzwaji wa jezi na vifaa vingine. Baada ya uchunguzi na utafiti wa muda msimu ujao, klabu itakuja na mfumo mpya wa uuzaji wa vifaa vyake vyote. Utaratibu utaanza wakati wa uzinduzi wa msimu mpya, huku wawakilishi waliopata kibali wakipewa nafasi ya kusimamia uuzaji wa bidhaa mikoani, hivyo kufanya nchi nzima kuvipata vifaa kwa wakati mmoja. Duka la klabu ambalo kwa miaka mingi limefungwa litakuwa la kwanza kufunguliwa na kutoa nafasi kwa maduka mengine maalum kila mkoa yatakayokuwa yamepewa kibali kutangazwa na hatua kali kwa wasio na kibali kuchukuliwa. Ununuzi online kupitia website ya klabu utakuwa umeunganishwa vizuri kuwawezesha watu wengine kufanya manunuzi popote duniani na mapato kuingia moja kwa moja klabuni. Huu ndio wakati kwa wale wote ambao wangependa kuwa sehemu ya mapinduzi ya kibiashara yaliyo salama na faida kwa klabu wawasiliane na uongozi kwa maelekezo zaidi, kwa sababu ziko taratibu nzuri zilizoandaliwa. Matayarisho ya vifaa kwa ajili ya msimu mpya yameshaanza. Of course, hayo ni maelezo ambayo yaliandikwa na msemaji wa Young Africans Dismas Ten, ambaye alikuwa akizungumzia juu ya upatikanaji wa jezi, swali ambalo limekuwa likiulizwa na mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga juu ya sintofahamu lini wataanza kupata jezi original ambazo zinavaliwa na wachezaji wa klabu ya Yanga ili kuongeza mapato katika klabu hiyo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.